Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia. Mheshimiwa Wilfred Muganyizi Rwakatare ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa zawadi hii ya uhai na kuendelea kuwasemea wananchi wa Ukerewe. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati, naibu wake, Katibu Mkuu na watendaji wengine kwenye wizara kwa kazi kubwa sana wanaoifanya kuhakikisha kwamba taifa hili kweli tunafikia ile azma ya kutengeneza nchi ya viwanda. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii vile vile kumpongeza sana meneja wa TANESCO wa Dodoma hapa. Amekuwa anafanya kazi kubwa sana. Kuna baadhi ya maeneo tulikuwa na shida ya umeme, lakini kwa muda mfupi angalau ameweza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii imefanya kazi kubwa sana na wanastahili pongezi. Tukiangalia taarifa yao katika vijiji zaidi ya 12,000 kutumia mradi wa REA, mpaka sasa zaidi ya vijiji 9,000 vimepata umeme. Ni kazi kubwa sana ambayo inahitaji kupongezwa. Kwenye eneo letu la Ukerewe, Mheshimiwa Naibu Spika, katika vijiji 76 ni vijiji 9 tu vimebaki kupata umeme. Ni hatua kubwa sana, na kwa fursa hii nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono na uamuzi wake kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotumika kwenye miradi hii vinatengenezwa hapa nchini. Jukumu tulilonalo sasa ni kuwezesha viwanda hivi viweze kuzalisha malighafi za kutosha kuweza kustahimili mahitaji ya soko ambalo ni sisi wahitaji wa umeme. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kutoa changamoto mbili ambazo ningeomba wizara itusaidie. Kwenye eneo la Ukerewe, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo kubwa sana la kukatika katika kwa umeme, na tatizo hili kwa miezi takriban mitatu imesababisha matatizo makubwa sana na hasara kubwa kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wake kwenye eneo la visiwa vya Ukerewe. Lakini chanzo chake hasa ni kwa sababu ile kebo inayotoka Rugezi kwenda Kisorya imechoka. Nishukuru wizara, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Waziri na watendaji wengine, mmekuwa mnanipa sana ushirikiano, na nipongeze kazi inayofanyika sasa pale kuweza kurekebisha ile hali. Lakini suluhisho la kudumu kwenye eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe Mheshimiwa Waziri kama ulivyoniahidi inunuliwe submarine cable ili iweze kuwekwa pale, tatizo lililopo pale liweze kuondoka. Lakini kama tusipopata submarine cable kuweza kuweka pale, lile tatizo litaendelea, kwa sababu hivi sasa kwa takriban miezi mitatu umeme unakatika karibu mara mbili mara tatu kwa siku, wakati mwingine siku tatu siku nne visiwa vya Ukerewe vinakuwa havina umeme, jambo linalosababisha hasara kubwa na usumbufu kwa wananchi wa visiwa vya Ukerewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe wizara katika bajeti hii, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoniahidi, tuhakikishe kwamba ile kebo inapatikana tuweze kuondoa tatizo lililopo. Hatua zilizochukuliwa hivi karibuni kuleta nguzo za chuma kuweza kuvusha lile eneo ni hatua nzuri, nipongeze, na ninaamini kwa utaratibu wa muda angalau inaweza kutusaidia. Jambo la pili ambalo nitaka nilizungumzie Mheshimiwa Naibu Spika ni juu ya maeneo ambayo yako off grid, hasa maeneo ya visiwa ambapo kuna wakandarasi walipewa jukumu la kusambaza umeme kupitia mifumo ya jua na mingineyo. Kuna baadhi ya maeneo sawa yamepata umeme, lakini maeneo mengine Mheshimiwa Naibu Spika, wale wakandarasi waliopewa jukumu la kusambaza umeme wamesimika nguzo, lakini bado hawajamalizia kazi zile. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sijui tatizo ni nini, lakini nikuombe uweze kuwasukuma wamalizie kazi zile ili wananchi waweze kupata umeme kama ambavyo tulikuwa tunatarajia. Lakini kwenye yale maeneo ambayo tayari yana umeme kama visiwa vya Ukara, Ilugwa na kadhalika, zile gharama za umeme ule zilikuwa ni juu sana tukilinganisha na umeme wa kawaida wa gridi ya taifa. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri na watendaji wengine kwa juhudi mlizozifanya kuhakikisha kwamba gharama hizi angalau zinaweza kushuka, basi dhamira ile iweze kufikiwa ili wananchi wa visiwa hivi hasa vya Ukara, Ilugwa na kwingineko ambako wanapata umeme kupitia makampuni kama Jumeme na kadhalika waweze kuupata katika mazingira ambayo angalau ni bei ambayo ni affordable kuliko ile ambayo walikuwa wanailipa hapo mwanzo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hayo machache, kwa dakika hizi chache, nashukuru sana kwa fursa hii. Mwenyezi Mungu akujalie sana, nashukuru.